Nilikuja kukagua hapa wiki iliyopita kuona ng'ombe zinazoenda Kenya, nikaingia mpaka mnada huu wa Posmall na nikaona mifugo iliyokuwa ikiingia hapa ikitokea huku, mingine ilikuwa inatokea hapa, wengine niliwaona wakipita kule nyuma, wanakuja wanaleta mifugo yao hapo Posmall Kenya. Na kwa maana hiyo mapato ya serikali ambayo ilipaswa ikusanywe huku, kwa lugha rahisi ni kwamba ilikuwa yakipelekwa Kenya, na ninyi wananchi wetu wa Tanzania mkawa mnaenda kulipa mapato Kenya. Sasa tukasema serikali hii ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli imedhamiria kukusanya mapato ya ndani ya nchi ili kuwaletea maendeleo wananchi. Ndiyo maana Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi za tunajenga hospitali, nyinyi wenyewe mashahidi, bilioni 1.5. Ameleta milioni 400 ya Sakala, milioni 400 ya Osinoni, tunajenga kituo cha afya. Tumepata milioni 100 tukapeleka Samunge, kule nako kinajengwa kituo cha afya. Lakini barabara ya lami tunaiona inajengwa. Mheshimiwa Rais ananunua ndege na anatengeneza reli ya kisasa kabisa. Lakini ninyi ni mashahidi, barabara hii hapa. Hapo shauri yako hapo. Mlikuwa mnanasa, sio? Serikali ikaleta fedha, barabara sasa hivi hakuna watu wanalala hapa. Barabara nzuri. Serikali hiyo inanunua madawa ya kuchanja mifugo na nini. Kwa hiyo serikali inatumia fedha nyingi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Nasema tuanzishe mnada hapa. Ndio maana nikafanya maamuzi magumu ya kuanzisha mnada hapa, utakuwa adjacent na huo wa hapo, na sisi tutakuwepo hapa. Kwa kuwa ng'ombe ni wa kwetu, waje wanunulie hapa kwetu. Waje wanunulie hapa kwetu. Ili na sisi kama Olaika na sisi tutafaidika, sio? Kama Olaika hapa tutafaidika, tumeona mmeanza kuna nini vibanda, serikali itapata mapato yake, italeta huduma kwetu na nchi yetu itaendelea. Kwa hiyo mimi niwashukuru ninyi wananchi kwa kukubali wito huu na kuunga mkono. Wapendwa, ni lazima tuwe wazalendo kwa nchi yetu ya Tanzania. Lazima tuwe wazalendo. Sasa kuhusu mnada wa kesho, hatuzuii ng'ombe za Tanzania kwenda wapi? Kenya. Hatuzuii. Tunachosema zilipiwe wapi?
Hapa.
Zilipiwe alafu ziende. Ndio tunachokisema sisi. Hatuzuii hata kidogo, ziende, lakini zilipiwe hapa. Na ni hivi, ukivusha wewe ng'ombe wa Tanzania, mfugo wa Tanzania kwenda Kenya, kwa mfano ng'ombe, utatakiwa ulipe 30,000. Sisi tunakubaliana? Sasa wewe kama unataka kuvusha mfugo wako kwenda Kenya, basi tuachie 30,000. Peleka, wewe unataka kupeleka Kenya? Acha 30,000 ya kuvusha, kwa sababu hiyo ndio ya kiserikali. 30,000 kupeleka nje ya nchi. Ndani ya mnada hapa 4,000.
Ng'ombe moja.
Lakini kama unataka kupeleka Kenya, haya tuachie ngapi? Tuachie 30.
Tumejipanga kama kijiji na kijiji cha jirani, ndio maana hao vijana wawili wako hapa. Tumeweka hii njia ya kutoka Mondorosi, na tulikuwa sasa hivi kwenye kikao cha mkutano mkuu wa kijiji kuhakikisha kwamba kuna kitongoji kiko pale inaitwa Altepes, mwenyekiti wa kitongoji hicho yupo, na tumemtoa mtu wa kwenda pale akishirikiana na mwenyekiti wa kitongoji kwa sababu wa Olekinikwa, kwa sababu yuko na pikipiki. Sisi wenyewe tutakuwa mgambo kuhakikisha kwamba ng'ombe wanaingia hapa kesho.
Ni kuomba ushirikiano kati ya sisi viongozi wa wilaya.
Pamoja na watendaji kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tunaoishi hapo Oloika tunaofahamu njia ambazo hawa watu huwa wanapitia kwa kutorosha mifugo, na tukiwa tunashirikiana sisi wote kwa pamoja na kupeana taarifa, ni rahisi kuweza kuzuia hizo mianya. Sisi ambao ni wenye nchi tunapaswa tuipende nchi yetu, tunapaswa tuwe walinzi wa nchi yetu, tusaidiane kwamba zile njia zote mnazozifahamu huwa ambazo zinatumika kwa kutoroshea tuweze kusaidiana, tuweze kuzikaba, tuhakikishe kama Mkenya halete mifugo kwenye mnada wetu, aje atulipie ushuru aweze kupeleka kwao. Kwa hiyo sisi tutakuwepo hapa, tuna imani kwamba mtatupa ushirikiano wenu leo, tuhakikishe kwamba kesho mifugo inafurika katika mnada wetu tunaoanzisha.